Unajua hawa jamaa, hiyo safari ya kufikisha unga 230 ilikuwa ni safari ya miaka 4. Sasa mimi nataka niwaulize, safari ya miaka 4 unaweza kukamilisha kwa wiki 2? Hata kama wewe ni malaika? So watulize boli, maneno mimi napanga ama ni aje? Sijui kama tunaelewana. Kama hawa jamaa niliwapanga wakiwa na deep state na system na nini. Anyway, wacha nisilete siasa ingine ambayo wacha niwachana na hiyo story. Sijui kama tumekubaliana, waungwana wa Nairobi na wafanyikazi wenzangu. Mimi nataka niwahakikishie hivi, sawa? Mimi nataka niwahakikishie ya kwamba kama taifa la Kenya sisi tunaheshimu haki ya kila mtu, tunaheshimu ndugu zetu wa upinzani kwa sababu wako na jukumu ya kikatiba ya kutekeleza katika upinzani. But we also know what democracy looks like. We also know what human rights are. It is nothing to do with violence. It is nothing to do with anarchy. It is nothing to do with destruction of property and destruction of livelihoods and destruction of people's businesses. That is not democracy. That is not human rights. So we must keep to the straight and narrow, all of us. Mimi nataka niwahakikishie here today ya kwamba haiwezekani, sitaruhusu mali ya mwananchi kuharibiwa, biashara ya mwananchi kuharibika, kazi ya mwananchi kuharibika, watoto wetu ati wasiende shule, ati kwa sababu kuna watu wanataka kutulazimisha ati tugawane serikali. That one will not happen, good people. Tuelewane tu mapema, kwa sababu that is the Kenya we live in. We are a democratic country and we want the best for everybody. Respectfully, I want to ask my friends, tumekubaliana badala ya kuharibu mali ya wananchi, badala ya kuharibu biashara ya wananchi, badala ya fujo na vita, tuongee bunge, wabunge waongee, watafute masava, watafute hiyo ingine, watafute nini kule bungeni, lakini kwenda kuharibu biashara ya mwananchi, ati walienda Kawangware wakaharibu biashara ya wananchi. Mwananchi ameng'ang'ana, ako na biashara yake hapo, ameweka 5,000. Wewe unakuja na goons na wahuni 1,000, 2,000, wanakuja wanasambaratisha ile biashara ya ule muungwana, wanakuja wanaharibu kioski ya watu, wananyang'anya watu mali. Hiyo will not happen in Kenya, good people, please tuelewane mapema. So mimi nataka niwahakikishie Wakenya, serikali ya Kenya itasimamia haki ya kila Mkenya kuendesha biashara yake, kuendesha kazi yake, kusomesha watoto wake na kuendelea na kazi yake kwa njia ya utulivu na amani. That is why we have a country, that is why we have a government, and that is why our security agencies are paid to protect the lives, the property, the businesses of every citizen of the Republic of Kenya. And that is the job that I was hired for by the people of Kenya. And I will do it diligently, bila ya kusita. Sijui kama tumeelewana. Wafanyikazi hoye! Si niliwaambia mapema ndio best. So mimi nataka niulize hawa viongozi wenzangu, tafadhali, naomba kwa unyenyekevu, my good friends, tushirikiane, tufanye kazi pamoja, tuwatumikie wananchi wa taifa letu la Kenya. We will all reap a reward. Kama sio hapa duniani, tutapata mshahara kule mbinguni.